Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Aidan tunaanza leo babu salati al-Eidain, mlango wa sala ya Idi mbili. Idi mbili, yani Idi al-Adha na Idi al-Fitr. Kama ilivyo kawaida ya kila mlango, tunaanza na muqaddima, utangulizi wa mshereheshaji. Anasema rahimahullah, summiya idan, imeitwa siku hii ni Eid, liannahu yaudu wa yatakarraru, kwa sababu siku hii inarudi na inajirejea rejea, inajikariri kila mwaka. Tayari inarudi na inajikariri kila mwaka. Eid ni kitu ambacho kinachojirejea, inatokana na neno ada yaudu. Ada amerejea, yaudu anarejea, alaudu ni kurejea. Hata kitu kikiwa kinarejewa kinaitwa iada, marejeo. Tayari hata kwenye TV vile channel za Kiarabu kitu kiandikwa iada, basi ujue ni marejeo. Tayari mubashir ni live, moja kwa moja. Kwa hiyo summiya idan, imeitwa ni Eid liannahu yaudu wa yatakarraru, kwa sababu hii inajirejea na inajikariri. Bima an'ama Allahu bihi ala ibadihi min alibadati wash-sha'air, kwa yale mambo ambayo Allah amewaneemesha waja wake katika ibada mbalimbali na matukufu mbalimbali. Wa bima tafaddala bihi alaihim min almubahati wattayibat, na kwa sababu wanasherehekea kwa sababu ya yale zile fadhila alizowaneemesha Allah katika mambo ya mubaha na mambo mazuri mazuri. Siku ya Idi tumehalalishiwa mambo ya mubaha na mambo mazuri mazuri, allati yudhhirunaha, mambo ambayo wanayadhihirisha, mavazi mazuri, vyakula vizuri. Wayatamattauna biha fi hadhaini alyawmain, na wanastarehe na wanavitumia kwa njia ya starehe vitu hivyo katika siku hizi mbili. Faminha alfitru, miongoni mwa sikukuu hizo ni Eid alfitr, baada almanhi au baada alman'i min mubahi at-ta'ami wash-sharab, baada ya mtu kuzuiliwa kutokana na chakula cha halali na kinywaji cha halali. Ramadhani nzima, mwezi mzima unajizuia mchana kula na kunywa na kila kilichokuwa cha halali katika starehe baina ya mume na mke, yote mtu anajizuia kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikishamaliza ile, mtu anafurahi kwa kuweza kukamilisha ibada ile. Ndio maana tunaita Eid al-Fitr, Eid ya kufungua, kwa maana tunafungua kutokana na ile saumu. Kwa hiyo tunakuwa tunahalalishiwa tena nikah, tendo la ndoa baina ya mume na mke, watabassuti fil mubahat, na kujiachia katika mambo ya mubaha. Uislamu haujakataza mtu kushereheka, kufurahi, kutembea, hizo zinafanywa katika siku ya Idi. Watahani waziyarat, na kupongezana na kutembeleana. Wa shukri llahi taala ala sihhati alajsam, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika siha ya viwiliwili. Wa adai sha'airi al'idham, na kutekeleza ibada zilizokuwa kubwa. Wa minha sadaqatul fitr, miongoni mwa ibada hizo baada ya kufunga ni kutoa sadaqatul fitr, yani zakatul fitri. Kwa hiyo yote hii tunamshukuru Allah kwa zile neema zake. Watakbir wassala, Na kuleta takbira na swala, yani sala ya Idi. Wa itmam almanasiki fi albiqa'i almuqaddasa, na kuweza kukamilisha ibada katika maeneo matakatifu. Hapa ameingia katika Idi al-Adha sasa, watu wamekamilisha ibada katika maeneo matakatifu. Wama yuqarribuna min ad-dima'i al-mashru'a, na vile ambavyo wanavyovitanguliza kumwaga damu zilizowekwa katika sharia, yani kuchinja. Idi al-Adha ni idi ya kuchinja kwa kila mwenye uwezo. Kwa hiyo siku ile tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake hizo za kutuneemesha. Walikulli ummatin a'yaduha, na kila umma unakuwa una sikukuu zake, allati tatakarraru bimururi munasabatin min almunasabati alkabirati indahum, idi ambazo zinakuwa zinajirejea rejea kwa kupita mnasaba mkubwa kwa wao. Pengine limepita jambo kubwa, ndio huweka idi siku ile. Yuhyuna biha tilka almunasaba, ambapo wanakuwa wanahuisha mnasaba ule. Wayuiduna dhikraha, na wanarejea kutaja mara kwa mara mnasaba ule. Wayudhhiruna alfaraha wassurura bimururi waqtiha, na wanadhihirisha furaha na ule ukunjufu wa mioyo kwa kupita ule wakati wake. Ukifika kila wakati ule, kila tarehe ile ikifika, basi watu wanasherehekea. Walakin amadda Allahu almuslimina bi'ida alfitri wan-nahri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha Waislamu kwa hizi idi mbili, Eid al-Fitr na idi ya kuchinja, alladhaini huma yauma ibada, ambazo hizi kushereheka ni ibada, ni siku za kusherehekea ibada, wa shukrin wa surur, na kushukuru na kufurahi. Falaisa mujarrada ibada, si ibada tu peke yake, walaisa mujarrada ada, na si kawaida tu mazoea peke yake. Wa innama jumia khaira dunya wal akhirah, wa innama jamaa khaira dunya wal akhirah, lakini siku hizi mbili zimekusanya kheri mbili za dunia na akhira. Wa hadhihi alijtimaat alislamiyya, na mikusanyiko hii ya Kiislamu, watu wamehudhuria sala ya Idi kadha, tuhaqiqu min almasalih ad-diniyati wad-dunyawiyya, huthibitisha maslahi ya kidini na ya kidunia. Watu wanapata ndani yake maslahi ya kidini na ya kidunia. Wala yasughu albashariya ma yadullu ala anna alislama huwa almanhaju alladhi jaa bihi Allahu ta'ala liis'adi albashariya, maslahi ambayo yanayojulisha ya kwamba Uislamu ndiyo njia ambayo au ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta ili kuwafurahisha binadamu na ili kuwaweka katika maisha bora na mazuri. Wala yasughu ta'dhimu zamanin wala makani, lakini haifai kuadhimisha wakati wala pahala ambapo lam yati ta'dhimuhu fi shar'i, pahala ambapo au wakati ambao haukuja kuadhimishwa katika sharia kidini, maana kiibada, yani tunaadhimisha kiibada. Umeelewana eh? Tayib. Tayib. Kwa hiyo huo ndio utangulizi mfupi kuhusiana na mlango wa sala za Idi mbili. Sasa hadithi ya kwanza tuangalie, anasema mtunzi rahimahullah, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfitru yawma yuftiru nnas, siku ya Eid al-Fitr ni ile siku ambayo watu wanafungua. Alfitru yawma yuftiru annas, siku ya Eid al-Fitr ndio ile siku ambayo watu wanafungua.
Wal adha yauma yudahi annas, na siku ya Eid al-Adha ndiyo ile siku ambayo watu wanachinja. Tayari, wal adha yauma yudahi nnas, na siku ya Eid al-Adha ndiyo ile siku ambayo watu wanachinja. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi hasan na haina mushkil katika isnadi yake. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kama ifuatavyo. Kwanza, yadullu alhadith, hadithi hii inatujulisha ala anna alfitra min saumi Ramadan, kwamba kufungua kutokana na mwezi wa Ramadhan, wa ahkama Eid al-Adha, na hukmu za Eid al-Adha, wal adahi, na vichinjwa vyote, takunu ma'al jamaa, vitu hivi vinakuwa pamoja na ule umoja wa Waislamu. Tayari vitu hivi vinakuwa pamoja na umoja wa Waislamu, wa mu'dham almuslimin, na Waislamu wengi waliopo katika eneo lile. Kwa hiyo fala yashudhu ahadun anhum bifitrin wa tadhiya, kwa hiyo hachomoki mtu akawa anafungua peke yake au anachinja tu peke yake, min duni sawadi al-a'zam, bila ya kuwepo yani ule weusi mkubwa, kwa maana ule wingi wa watu wako wapi katika eneo lile. Tayari, fa inna hadhihi al-umma, nasema kwani hakika umma huu bijumlatiha masuma, kwa ujumla wake umezuiwa, ni maasuma, kwa maana umezuiwa kutokana na makosa. Fala tajtamiu ala dalalin, kwa hiyo haukusanyiki umma huu katika jambo la upotovu. Tayari, kwa maana alfitru yauma yuftiru nas, yani Eid alfitr ni ile siku ambayo watu wanafungua, kwa maana watu katika lile eneo ambalo wamemzunguka. Tayari, kwa mujibu wa sherhi ya Sheikh Abdullah Al-Bassam. Qala fi sharhi Zadi wa hashiyatihi, amesema katika sharhi Zad, kwa maana Zad al-Mustaqni' na hashia yake imekuja ya kwamba waman raa wahdahu hilala Ramadan warudda qawluhu, na yule ambaye atakayeuona mwezi wa Ramadhani peke yake tayari, na kauli yake ikarejeshwa, kwa maana haikukubaliwa tayari, haikukubaliwa na taasisi husika, kwa maana labda katiliwa mashaka, si mwadilifu na kadha na kadha, sababu mbalimbali, lazima husaum, yeye atalazimika afanye afunge. Lazima husaum, italazimika kwake yeye afunge kwa sababu kauona. Liilmihi annahu min Ramadhan, kwa kujua kwake kwamba mwezi huu au siku hii ni katika Ramadhan, yani kaona kwa yakini kabisa, lakini isije kuwa kwamba kaona nyusi maana kama alivyokuwa Saidna Anas bin Malik radhiallahu anhu alipokuwa mtu mzima sana, watu wanatizama mwezi hawajauona, lakini yeye anasema mbona nauona, yani mbona nauona. Kaambiwa mzee, kweli sote vijana hatujauona, unaona wewe? Hebu tukufute fute angalau hayo macho kidogo. Vipi unauona sasa? Ah, sasa hivi siuoni. Kumbe unyusi wake ule ndo anauona. Kwa hiyo iwe kwamba kauona kweli tayari. Tayib. Kwa hiyo kajua, kwa hiyo kaona kwa yakini kwamba ile ni Ramadhani, kwa hiyo yeye itamlazimu afanye nini? Afunge. Falazima hukmu, kwa hiyo pale itamlazimu hukumu yake yeye peke yake tayari. Lakini hatopaswa sasa yeye ndo asimame atangaze, arushe kwenye vyombo tayari, kwa sababu jukumu la kutangaza si jukumu la mtu binafsi, ni jukumu la utawala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletewa yeye zile taarifa, yeye ndo anamwambia nani, faadhin fi nnasi ya Bilal yasum, watangazie watu Bilal wafunge. Umeelewana? Kwa hiyo sio mambo ya binafsi, hata kama mtu kauona hapaswi kutoa ile taarifa, yeye Aitoe kwa vile vyombo vinavyohusika, vyombo tena ndo vitatoa. Wanakala Hanbal, na kanukuu Hanbal ya kwamba la yalzamuhu saum, hatolazimika kufunga. Qala, akasema yasumu maa nnas, atafunga na watu, wa yuftiru maa nnas, na atafungua na watu. Tayari baadhi ya wanazuoni wamekwenda hivyo kwa hadithi ile inayosema saumukum yauma tasumun wa fitrukum yauma tuftirun, funga yenu ni siku mnayofunga na kufungua kwenu ni siku mnayofungua. Tayari. Kwa hiyo mtu akiuona yeye mwenyewe binafsi atafunga, lakini atakaa kimya peke yake. Tayari. Na hata akiuona peke yake mwezi wa kufungua atafungua peke yake. Tayari, hatodhihirisha kwa watu lakini kuswali ndo atakuja kuswali na watu siku inayofuatia. Vile vile yadullu alhadith, inatujulisha hadithi hii ala anna at-ta'abbuda bi'id al-fitr, ya kwamba kufanya ibada ya Eid al-Fitr wata'abbudu yawm al-adha bish-sha'air, wata'abbuda yawm al-adha bish-sha'air, na kufanya ibada katika ile siku ya Eid al-Adha ya kuchinja, kwa kuchinja min salatin wa dhabhin wa manasik, kama vile kuswali, kuchinja na kufanya ibada mbalimbali. Hiya yaumun yuaddiha almuslimuna mu'taqidina sawabaha, hii ni siku ambayo watu wanaitekeleza au Waislamu wanaitekeleza wakiitakidi kwamba siku hii ndiyo sahihi. Walau dhahara lahum ba'da dhalika alkhata'u fi ru'yatiha, hata kama itakuja kuwabainikia baadaye kwamba walikosea katika kutizama mwezi, tayari ile iliyofungwa itakuwa ndiyo siku ya, kwa sababu yauma yuftiru nas ni siku ambayo watu kwa hiyo itakuwa ishatoka. Lakini ikija kubainika sasa ndio wanazuoni wanatueleza. Kwa hiyo falaisa alaihim atabun wala wizrun, hakutakuwa na dhambi kwa wao kwa ile kukosea kwao. Tayari. Wama atau bihi min ibadatin fasahih, na yale waliyoyafanya katika ibada yanakuwa ni sahihi, kama kuchinja, kufunga na kadhalika. Tayari. Waqi'un mawqi'uhu 'inda Allah ta'ala, inakuwa yamefika pahala pake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamefanya jitihada ikawafikia jitihada yao pale walipofikia. Wa hadha takhfifun min Allah ala ibadi, na huu ni wepesi kutoka kwa Allah juu ya waja wake. Wa taysirun alaihim, na ni wepesi juu yao. Wa atibarun lima waqa'a min hadhihi al-ummati al-ma'suma, na ni mazingatio kwa yale yaliyotokea katika umma huu ambao ni masuma, allati la tajtamiu ala dalal, ambao umma ambao haukusanyiki katika upotofu. Na ikaja katika kitabu cha Nailul Maarib na vitabu vinginevyo imekuja kama ifuatavyo: wa in akhta an-nasu au aktharuhum, ikiwa watakosea watu au wengi wao, bi an waqafu bi Arafa yawma athami, ya kwamba walisimama Arafa siku ya mwezi 8 au al-ashir, au wamesimama mwezi 10, ajzaahum dhalik, itakuwa imewatosheleza jambo hilo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fitrukum yawma tuftirun, fitri yenu ni siku ambayo nyote pamoja mnafungua, ile ndio fitri yenu. Wa adhakum yawma tudahun, na siku ya adha yenu ni ile siku mnayochinja. Kwa maana hata kama mkikosea basi ndio ishakuwa sikukuu yenu hiyo. Tayari. Rawahu at-Tirmidhi. Kwa hiyo si sahihi ile kwamba kusema kama wamekosea basi itabidi watutolee fidia sote au watolee fidia wote. Sio sahihi. Usahihi ni kwamba idha ijtahada alhakimu fa akhtaa falahu ajr au fa asaba falahu ajran, atapojitahidi kiongozi akapatia basi anapata ujira mara mbili. Wa in akhtaa falahu ajrun wahid, akikosea anapata ujira mara moja.
Hata kama ikiwa watakuwa wamekosea au hawakuwa makini, tayari dhima itakuja kwao. Kwa nini hamkufanya jitihada mpaka upeo? Lakini sisi wafuasi hakuna juu yetu isipokuwa ni kusikiliza na kufuata, kusikiliza na kutii. Tumeelewana? Ndio, sio hilo si jukumu letu. Madam tumefuata maelekezo yale, basi inakuwa kwa upande wetu sisi jukumu lishatuondoka. Nasema yukhadhu min dhalika wujubu ittihadi almuslimin, inachukuliwa katika hadithi hii wajibu wa umoja wa Waislamu, Waislamu wawe wamoja, wa tauhidu safihim, na safu yao iwe ni moja, wa jam'i kalimatihim, wa tauhidu safihim wa jam'u kalimatihim, na kukusanyika neno lao kuwa ni kitu kimoja. Liyakunu ummatan wahidatan fi nasri dinihim, ili wawe ni umma mmoja katika kuinusuru dini yao. Wa i'la'i kalimati rabbihim, na kulinyanyua neno la Mola wao. Wa nashri dinihi, na kueneza dini yake. Waliyattahidu fi wajhi aduwwihim, na ili wawe ni kitu kimoja wakiwa mbele ya adui yao. Tayari. Tayib, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wala msifarikiane. Tayari. Tayib. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kwamba umoja ni kitu cha msingi na kwamba Muislamu hatakiwi awe ni shadh. Waman shadha shadha fi nar, atakayejitenga akawa peke yake basi huyo atakuwa peke yake motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Hadithi inayofuata, wa an Abi Umair bin Anas, kutoka Abi Umair bin Anas, an umumatin lahu min as-sahaba, kutoka kwa ami yake katika masahaba. Tayari. Anna rakban jau, ya kwamba kulikuwa na msafara ulikuja. Fashahidu annahum ra'u alhilala bil amsi, wakashuhudia kwamba wao waliuona mwezi jana. Faamarahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yuftiru, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wafungue. Wa idha asbahu, na watakapo pambazukiwa, an yaghdu ila musallahum, waende wakasali swala yao ya Idi. Tayari kwamba kulikuwa na msafara ulikuja, wakashuhudia kwamba wao waliuona mwezi jana, kwa maana mwezi wa kuandama kutoka Ramadhani kuingia Idi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha watu, jamani, fungueni, hawa washauona mwezi tayari, na asubuhi ya kesho ndo mtakuja kuswali, kwa sababu ilikuwa muda wa kuswali Idi ushapita tayari, muda wa kuswali Idi ulikuwa ushapita. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaswali, lakini fitri itakuwa ndo leo. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, umepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud. Wa hadha lafdhuhu, na hili tamko lake, wa isnaduhu sahihun, na isnadi yake ni sahihi. Tayib, ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi ni kwamba anna almuawwala alayhi fi thubuti siyam, ya kwamba kinachotegemewa katika kuthibiti funga, wal iftari, na kufungua, wal haji, na kuanza ibada ya hija, wa ghairiha, na mengineyo, hiya ru'yatul hilal, ni kuonekana kwa mwezi. Hii ndiyo mhimili wa yote haya. Kwa hiyo fala tathbutu alahkamu bilhisab, hazithibiti hukmu kwa hesabu tayari. Kwa maana labda kalenda tu tunapiga itaangukia hapa Arafa, kwa hiyo itakuwa ndio hii, ikawa si hatuna habari ya sana kuangalia mwezi, hapana. Wa inma tathbutu birru'yati wahdaha, na hakika si vinginevyo mwezi unathibiti kwa kuonekanwa peke yake.
Imekuja baadhi ya wanazuoni wanasema la raiba annahu thabata bisunnati sahiha, hakuna shaka ya kwamba imethibiti katika sunna sahihi waittifaqi sahaba, na makubaliano ya masahaba, annahu la yajuzu li'timadu ala hisabi nujum, kwamba haifai kutegemea hesabu za nyota peke yake. Walmu'tamidu alaihi, na yule ambaye anaitegemea hesabu za nyota tu peke yake akasema nyie tizameni tu mwezi, nimeshajua zamani. Nasema kama annahu dhallun fi sharia, kama anavyokuwa kwamba yeye amepotea katika sharia, basi vile vile mukhtiun fil aqli, huyo amekosea katika akili. Wa mubtadi'un fi dini, na ni mtu ambaye amekuja na jambo jipya katika dini, kwa sababu huko tulikotokea watu hawakuwa wakifanya. Kwa hivyo innahu ulama alhay'a yarifuna anna ar-ru'ya la tandabitu bi amrin hisabi. Wanazuoni wa mazingira kwa maana wa anga wanajua ya kwamba kuona peke yake mwezi la tandabit bi amrin hisabi, hakuwezi kudhibitika kwa hesabu tu peke yake za falak. Fa innaha takhtalifu bi ikhtilafi almakani, sababu hizi hesabu hizi zinatofautiana kama ilivyo tofauti ya kila pahala. Kila pahala kuna mahesabu yake. Wankhifadhuhu, na ile kushuka kwake na kupanda kwake na mengineyo. Tayari. Na ufafanuzi wa haya anasema utakuja katika mlango wa wafunga insha Allah. Lakini pia vile vile katika hadithi hii tunaona fihi qabulu qawli al-a'rab, ndani yake kwamba inasihi kukubali kauli ya mabedui ambao wanaishi majangwani, hata fil umuri ash-shar'iyya, hata katika mambo ya kisharia. Wa fihi, na ndani yake, kwa sababu hapa hawa waliokuja ni mabedui, wamekuja kumletea Mtume sallam taarifa, lakini madam ni Waislam kakubali ushahidi wao. Wa fihi, na ndani yake, anna shahida la yu'annat, ya kwamba shahidi yani halaumiwi, shahidi halaumiwi. Wala yukshafu aibuhu inda adai shahada, na wala hakudhihirishwi ile kasoro yake wakati wa kutekeleza au wakati wa kutoa ushahidi. Ma lam yakun hunaka raiba, madam hakuna shaka katika ushahidi wake. Faala alhakim alshar'i at-taharri, lakini yule hakimu wa sheria kwa maana mtawala anatakiwa achunge tu kwamba huyu vipi sifa anazo, Muislam mwadilifu, basi tayari hapo ushahidi wake utachukuliwa. Umeelewana eh? Kwa sababu hawa walivyokuja ni mabedui, wana dosari. Mabedui mara nyingi huwa walikuwa wanadharauliwa tayari, lakini wakati wa kutoa ushahidi haikuelezwa ile hali yao kwamba walikuwa mabedui na nini. Umeelezwa rakban, msafara tayari, kuficha ile hali ya yule shahidi. Vile vile tunajifunza anna al-ahkama ash-shar'iyya, hukumu za kisheria, la tathbutu ahkamuha illa hina bulughi, haithibiti zile hukumu zake isipokuwa pale zinapofikia. Tayari hukumu za kisheria, hukumu zake hazithibiti isipokuwa pale ujumbe unapokufikia. Tayari. Walinsan qabla an yablughahu alilmu walkhabar ma'dhurun fima fa'ala wa ma taraka, na binadamu kabla ya kufikiwa na ilmu na habari anakuwa anachukuliwa udhuru tayari kwa yale anayoyafanya au yale anayoyaacha, kwa sababu pengine mtu atakuwa hajui tayari kwamba mathalan kwamba kitu hichi ni haramu, pia anajua kwamba ni halali. Sasa ikiwa atapatwa na itamfikia habari wakati ule, basi pale pale atatakiwa aache, asiseme tena ndo nilikuwa sijui, wacha nimalize, au ndo alikuwa kasahau kafunga, anakula kazinduliwa, wacha nimalize hata hii tonge moja au funda moja. Sasa lile lilokuja baada ya kujua ndio atakuwa anafanya dhambi.
Kwa hiyo hapa inachukuliwa kwamba masahaba na kabla hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakijua kwamba siku ile tayari ishakuwa ni Eid al-Fitr, mpaka walipokuja ule msafara ukawaambia tayari. Kwa hiyo hawakuwa na kosa wao kufunga ile siku ya Eid al-Fitr. Na hapa watu pia wakati mwingine ndio hivyo tunaingia katika makosa kusema kwamba siku ile tunafunga ni makosa. Kila mmoja na imani yake atalipwa kwa imani yake. Wewe kwa imani yako pengine ile sikukuu, kwa hiyo ukifunga kwa imani yako ndio utapata dhambi, lakini yule imani yake kwamba si sikukuu, yule hatopata dhambi tayari. Tayeb. Lakini pia ujubu alfitri min hini yatahaqqaqu alkhabar, inawajibika kufungua mara tu baada ya kupata habari. Vile vile na kufunga, kujizuia tayari. Lianna alyawma alladhi hum saimuna fihi idi, kwa sababu ile siku ambayo walifunga ilikuwa ni siku ya Idi. Fasiyamu yaumi al-idi haramun wala yasih, kufunga siku ya Idi ni haramu na wala haisihi wa haifai tayari. Kwa hiyo inawajibika pale pale kufunga. Wa fihi, na ndani yake, anna salata al-idi la tafutu bifawati waqtiha, sala ya Idi haipiti kwa kuondoka ule wakati wake. Wa huwa zawalu shamsi min yaumi al-idi, nayo ni kupinduka jua siku ya Idi, yani kuingia dhuhuri tena, kwa sababu muda wa Idi tokea kuchomoza kwa jua mpaka likanyanyuka vizuri, yani ule muda wa dhuha mpaka kuingia kwa adhuhuri ndio muda wa Idi. Kwa hiyo ukishapita muda huu, basi sio kwamba imepita ile swala, wa innama tusalla fi nadhirihi min alghad, itakuja kuswaliwa siku nyingineyo kesho, yani muda ule ule itakuja kuswaliwa kama kulipwa hivi. Wafihi, na ndani yake tunaona umuhimu wa sala ya Idi. Falamru bilkhuruji ilaiha amrun biha, kuamrishwa kwamba watu watoke mpaka wanawake, vigori, wari, hata waliokuwa katika siku zao watoke. Hii baadhi ya wanazuoni wamechukulia kwamba ni amri ya wajibu, lakini wengine wakaenda kwamba ni sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa. Wa anna al-afdala an tuqama salatu al-Eid fi as-sahra, jambo lilokuwa bora zaidi sala ya Eid iswaliwe jangwani, yani uwanjani. Hata fi al-madinati al-munawwara, hata katika mji wa Madina. Ama fi Makka, ama katika mji wa Makka, fal afdalu an takuna fi al-masjid al-haram, ni bora zaidi kuswaliwa katika msikiti wa Makka, jiwara al-Kaabati al-musharrafa, pembezoni mwa Kaaba tukufu. Kwa hiyo Madina itaswaliwa uwanjani, lakini Makka uzuri kuswaliwa pale pale katika msikiti. Kwa hiyo wanazuoni sasa wakakhtilafiana, hii swala inayoswaliwa siku ya pili, je, adaan au qadaan? Je, ni kulipa au ndio tunatekeleza? Kwa hiyo wamekwenda mapito mbalimbali, fi khilaf baina alulama, wapo waliozingatia ya kwamba fa in lam yu'lam bil-Eid illa ba'da zawal, wamesema wanazuoni ikiwa haikujulikana ile Eid isipokuwa baada ya kwisha kupinduka kwa jua, kharaja min alghad fasalla bihim, kwa hiyo atatoka siku ya pili atawasalisha, hii bila ya shaka yoyote. Walakin takunu qadaan, lakini itakuwa ni qadha tayari. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda hivi. Lakini Abul Maali Al-Juwaini akasema takunu adaan ma adami alilm, ile itakuwa ni utekelezaji ikiwa mtu hakuwa akijua. Ndio ile kama tuliotangulia kusema kwamba hukumu za kisheria hazithibiti bila ya mtu kuwa na ilmu. Sasa ilikuwa hatujui, je, itakuwa ndo tunalipa au tunatekeleza? Kwa hiyo na hii ndiyo ambayo qataa bihi jamaa, kundi la wanazuoni wamekatia kauli hii, na akasema mshereheshaji kwamba arrajihu annaha adaun wala qada, yenye nguvu zaidi ni kwamba huu ni utekelezaji, sio kulipa. Liannaha law kanat qadaan, kwa sababu ingelikuwa ni kulipa, lasulliyat idha zala aludhuru, ingeliswaliwa pale ambapo udhuru unapoondoka, walau baada zawal, hata baada ya kupinduka kwa jua ingeswaliwa pengine jioni tayari.
Lakini kwa kuwa haikuswaliwa huko, imesubiriwa ule ule wakati wake, maana yake ndio tunaitekeleza hiyo. Na kwa sababu ya hadithi iliyokuja katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Anas radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man nama an salatin au nasiyaha, atakayelala akapitwa na sala au akaisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aisali sala hiyo atakapokumbuka. Fa inna Allaha azza wa jalla yaqul, kwani hakika Allah azza wa jalla anasema, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala kwa kunikumbuka mimi. Yani pale unapokumbuka simamisha sala. Wal hadithu huna laysa fihi ma yadullu ala annaha qada'un, na hadithi hapa hakuna kinachojulisha ya kwamba swala hii tunaiswali kwa qadha, bali tunaiswali kwa adaa. Tayari ametuwekea faida hapa mshereheshaji, anasema as-salawatu idha fata waqtuha, sala zinapopita wakati wake, faqada'uha ala arba'ati aqsam, kulipwa kwake ziko katika aina nne. Tayari ulipaji wa swala uko aina nne. Ya kwanza, tuqda ala alfawri fi ayi waqti. Aina ya kwanza hulipwa hizi pale pale unapokumbuka, au udhuru unapoondoka, wakati wowote ule. Nazo hizi ni as-salawatu al-khams, ni zile sala tano. Wa rawatibuha in qudiyat, na zile rawatib zake, yani kablia na baadia, ikiwa zitalipwa basi nazo zinaambatana nazo. Kwa mfano umelala ukaamka, basi alfajiri imekupita, unaweza ukaswali ratiba kablia, alafu ndio ukaswali tayari. Kwa hiyo pale pale unapokumbuka, unapoamka utaswali. Aina ya pili, tukdha fi nadhiri waqtiha, kuna sala ambazo zinakuja kulipwa kwa ule ule wakati wake kwa siku inayofuatia. Wa hiya salatul Eid, nayo ni hii sala ya Eid. Tayari. Lakini ya tatu, tuqda bighairiha, huja kulipwa kwa sala nyingineyo, kulipwa kwa sala nyingineyo, nayo ni sala ya Ijumaa. Salatul Jumua inalipwa kwa sala gani? Ya dhuhuri. Tayari sala ya Ijumaa inalipwa kwa sala ya dhuhuri. Imepitwa na Ijumaa na sala ya dhuhuri, lakini umekutia hujawahi hata rakaa moja ya Ijumaa, umewahi tashahudi tu, basi utakuja kulipa dhuhuri. Arabi, aina ya nne, la tuqda, hazilipwi. Wa hiya dhawatul asbab, hizi ni zile sunna au sala zenye sababu. Fa innaha idha fatat, hizi zinapopita, fa innaha sunnatun fata mahalluha, kwa hiyo hizo zinakuwa ni sunna ambazo pahala pake pameshapita. Katahiyati lmasjid, kama vile sala ya kuamkia msikiti. Mfano umeingia watu wanasali fardhi, ukaingia, kwa hiyo hutosema kwamba nishamaliza fardhi ni swali tahiyatul masjid, kwa tayari ushapita wakati wake. Wa salati al-kusuf, na sala ya kupatwa kwa jua au mwezi na mfano wake, muda unapopita tena husilipi zile. Tayari. Tayib. Walqada'u yahki al-ada, lakini anasema na kulipa siku zote kuna kwenda sambamba na kama vile unavyoswali kikawaida utekelezaji. Illa ala qawli man yara, isipokuwa kwa kauli ya yule anayeona, anna man fatahu alwitru qadahu shaf'an, kwamba yule aliyepitwa na sala ya witri atakuja kuilipa shufa mchana wakati wa dhuha. Mfano umepitwa na sala ya witri ukuiswali, basi utakuja kuiswali shufa. Kama kawaida yako kuswali rakaa moja, utakuja kuswali ngapi? Mbili. Kama kawaida yako tatu, utakuja kuswali ngapi? Nne, yani unaongeza moja. Nasema faqad kana nabii sallallahu alayhi wasallam yutiru ghaliban bi 11, Mtume sallallahu alayhi wasallam kikawaida alikuwa akiswali witri rakaa 11. Fa idha nama anhu, sasa anapokuwa amelala amepitikiwa, salla minan nahari 12, alikuwa akiswali mchana rakaa 12. Tayari alikuwa akiswali mchana rakaa 12. Wakadhalika dhuhur idha sulliyat badala aljumaa, Na vile vile ya dhuhuri inaposwaliwa badala ya Ijumaa inakuwa ni rakaa nne badala ya mbili tayari. Kwa hiyo hivyo ndivyo fawaid za mshereheshaji rahimahullahu taala. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na hadithi zinazofuata katika darsa ijayo biidhnillahi azza wajal. Kwa leo tufieni hapa, wallahu aalam, wa sallallahu wasallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil